Akifungua mafunzo ya siku moja kwa wajasiriamali kisiwani Pemba kwenye ukumbi wa kiwanda cha makonyo Chake Chake yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, amewataka kuchangamkia fursa za masoko zilizopo nchini ili kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla.
Kuhakikisha kuwa mtatumia vyema mbinu na misingi ya uzalishaji bora wa bidhaa mtakayoipata hapa ili kuweza kutangaza bidhaa zenu ndani na nje ya nchi. Kadhalika, kuchangamkia fursa zilizopo nchini kwa lengo la kuinua uchumi wa kila mmoja wenu na hatimaye taifa kwa ujumla.
Upande wake, afisa biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Fesiliana Mbaga, amesema katika taasisi hiyo imejipanga kufanya utafiti wa masoko ambao utasaidia kupata takwimu za maendeleo ya biashara nchini.
Lazima tujue, tufanye tafiti za masoko, tujue masoko yako wapi ya bidhaa fulani. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya tafiti za biashara. Kwa hiyo tunapaswa kutembelea masoko mbalimbali ili kuweza kujua soko gani linahusika na bidhaa gani. Baada ya hapo basi tunaweza kuwajulisha wajasiriamali au wafanyabiashara kuhusiana na bidhaa fulani inatakiwa katika soko gani. Na hata hivyo nchini Tanzania kwa sasa, na hata hivyo sasa hivi kuna tafiti ambayo iko mbele yetu inatarajiwa kufanyika, tafiti ya kuweza kujua mwenendo wa biashara nchini Tanzania.
Na wajasiriamali walioshiriki mafunzo hayo wamesema utaratibu wa utafiti wa masoko utawasaidia kukuza biashara zao. Akiwasilisha mada kuhusu umuhimu wa alama za ubora, Abdallah Ahmadi kutoka taasisi ya viwango ZBS amewahimiza wajasiriamali kuwa na mwamko wa kuhakikisha bidhaa wanazozalisha zinakidhi vigezo vya kupata alama ya ubora ili kusaidia upatikanaji wa soko. Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.